MwAnA kWeTu.
Juzi tulikuwa tunatoka Morogoro, tumekaa kwa mapadi kadhaa kwenye treni. Sasa wengine wanakaa huku, wengine hivi, tunaongea. Sasa moja ya mazungumzo ilikuwa ni swala la utekaji. Utekaji, tukawa tunamsimulia yule bonge yule alivyoshindwa kukamatwa. Mwambie jirani yako, ubonge unalipa. Shauri lenu, anaenda kugundua mbinu nyingine ya kuwakamata mabonge sasa. Sasa wakati tunaongea, yaani tumeweza kuongea, mmoja akanipiga tu hivi, yaani ambaye sio padri, mtu mwingine tu akanipiga tu hivi. Sasa nikamwangalia na akasema, Father akanibonyeza, akanipiga tu jicho, wewe usikae na wewe mtekwaji baadaye. Unaona? Hili tuliombee sawa jamani, hili tulio, unajua serikali ya mama mimi naipenda, ila hiki ni kidoa kibaya sana. Hili ni doa, tumuombe mama yetu. Sawa jamani, hili ni doa baya, na vyombo vyote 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 vilivyomo hata mkanisa, najua mpo hapo huko mnapokaa huko, sijui wanajeshi, polisi, sijui kwa uhamiaji, hebu jaribuni kuongea hili jamani, baya, yani baya baya baya. Tumsifu Yesu Kristo. Yani baya, naomba niseme tu kama padre, baya ni baya baya. Kila enzi ina shida yake. Mpaka wakati wa mzee wetu Magufuli kulikuwa na vitu vingine vinasema, lakini naona kama limekaa vibaya, yani kamata watu kwenda kuua, kamata watu kwenda kuua. Sasa huwezi kujua ni askari, huwezi kujua ni akina nani, lakini kama tuna vyombo vya usalama na ulinzi vinapaswa vifanye kazi, vifanye kazi, vitokomeze baya. Sasa unaona mnaanza kukosa uhuru wa kuishi, mnaanza kukosa, yani nchi yenu mnaanza kukosa uhuru, mnaogopa kusema. Sasa hii ni nchi ambayo sio nzuri, lakini inakosti watu damu, inakosti watu damu. Kama yani tunakuwa tumerudi kule kule ambako akina Danieli walikuwa wanaogopa kusema, hata karne hii tena tunakuwa bado tunaogopa kusema kwa sababu tutatekwa. Mbona ni mambo ya kishamba, ya kisamani mno.